Moja kwa moja kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni James TZA. Leo hii mahakama hii imemwachia huru kwa masharti mmiliki wa kampuni ya kufua umeme ya IPTL Herbinder Seth, ambaye pia ametakiwa kulipa fidia shilingi bilioni 26. Pia katika hukumu hiyo, mbali ya kulipa kiasi hicho cha fedha, tayari Herbinder Seth amelipa shilingi milioni 200, ambapo pesa nyingine iliyobaki atailipa kwa awamu ndani ya miezi 12. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi mkuu Ruma Shaidi baada ya mshtakiwa huyo kusomewa upya mashtaka yake na kisha kukiri makosa hayo. Na hii ni video ambayo ikimwonyesha Seth akitoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu baada ya kulipa kiasi cha shilingi milioni 200 na kisha kilichobaki kukilipa kwa awamu.
Yule ndugu yangu katangulia mbele.